Tuende mstari wa tatu, turuke twende tatu. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanaye, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Turuke twende chapter 10. Kifungu cha 10 tuanzie mstari wa kwanza. Mstari wa pili. Chapter 10, twende mbele yake, kifungu cha 10 mstari wa pili unasema, utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin uko Sensa, nao watakuambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo, thou shalt go forward, na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mwanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinumbi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Nataka tuangalie hapa topic yangu kwa kizungu nimeandika pursue, overtake and recover. Sijui kizungu inasema nini, sikusoma Kiswahili. Hiyo ni kizungu. Kiswahili sijui nini. Kuna mambo utaregeshewa. Mwaka 2025 it is a year pursue, overtake and recover. Ni mwaka ambao utaregeshewa. Ni mwaka ambao wa restoration. 2024 kuna mahitaji ulikuwa nayo. Kutoka asubuhi tumeambiwa mambo mengi ya kwamba kusimama katika zamu. Na that is why I'm come to talk to you here. Ya kwamba maandiko inasema kwamba mtu aliyesimama kwa zamu, kuna mambo uliombea ya kuwa endelea kusimama pale, endelea kumwambia Bwana niko. Maandiko inaniambia ya kwamba katika ufalme wa Israeli kulikuwa na mtu anaitwa Kishi, alikuwa na mtoto kijana anaitwa Saul. Siku moja punda wakapotea, na walipopotea akamwambia Sauli kijana yake, chukua mtumishi mmoja mwende mkawatafute. Na wakaenda kuwatafuta. Walipokuwa wanaenda, chapter 9 ukisoma huku ndani ndani, hatuna muda. Maandiko inasema wakafika mahali wakaulizana, wakapotea wale punda. Walitoka wakienda kutafuta punda, na walipokuwa wanaenda hawakuwa na mafikira mengine, haja yao ilikuwa ni punda. Walipokosa punda wakaulizana, je, katika mji huu hakuna nabii, hakuna muonaji, hakuna mtu wa Mungu? Wakaambiwa yupo. Tutaenda wapi? Wakasema tutamwendea na mkate, tutatafuta dhabihu, tutatafuta sadaka, twende tukampelekee. Maandiko yanasema wakawa wanatafuta njia, na walipokuwa wanaenda wakafika kwa mtu anaitwa Samueli, wakamuuliza, unajua njia ya kwa muonaji nabii wa mji huu? Wakamwambia ya kwamba unayeongea naye, I am the prophet of this city. I am the seer. Unayeongea naye ndiye nabii. Na akamwangalia akamwambia, kuna kitu nataka nikwambie kijana, punda za babako, kuna kitu unatafuta, kuna kitu ulikuja kutafuta mji huu, na hicho kitu kimepatikana, au punda wamepatikana, na kuna jambo muhimu ambalo Bwana anakusudia. Wapendwa, naongea na mtu, ulikuja Mombasa kutafuta pesa na kazi, lakini kuna kitu kimoja ambacho Bwana unapotafuta pesa na kazi utakipata kule ndani. It is your destiny. Mwaka 2025, it is a year I pray to you for a divine connection. Mungu atakuunganisha na watu watakao kuambia ulichotafuta 2024 tayari kimepatikana, na kuna kitu cha moyo wako unatafuta. Naongea na mtu Siku ya leo na ibada ya pili ya 2025, kuna maombezi ya 2024. Unasema pastor, ya kufanyika, kuna mambo uliombea na ya kutendeka. I have come as a prophet of God ya kwamba au punda 2024 wamekwisha patikana. This year punda 2024 ulichokiombea last year, miaka 10 iliyopita, kimekwisha patikana, lakini nimekuja na ujumbe mpya. There is something you need today. Kuna kitu unahitaji leo ambacho ndio Saul akaambiwa na Samueli. Akaambiwa utakapotoka hapa, akampa direction, akamwambia wapande kwa ghorofa wamngojee. Akamwambia kuna kitu ulikuwa unatafuta kimepatikana, hiyo kitu si muhimu sana. Akamwambia lakini kuna kitu, kuna ujumbe ambayo Bwana amenipea for you today, ya kwamba ningojee katika chumba cha juu. Akamwambia walipokutana katika upper room, akamwambia Bwana amenituma nikuambie, you are the king of Israel. Waisraeli tangu miaka yote hawajawahi kuwa na mfalme, hakujawahi kuwa na mfalme. Lakini Mungu wakati Sauli anatafuta punda za babake, anakutana na nabii anamwambia mambo ya 2024 usivuke nayo 2025. Miaka 10 ilipita, mateso yalikuandama, laana na vita vikakufuata, lakini 2025 kuna kitu Bwana anakuambia, you are going to become the first king of Israel. Utakuwa mfalme wa kwanza Israeli. Kuna jambo jipya Bwana atafanya. Kuna mambo yalikutishia mwaka jana, kuna mambo yalikutishia miaka 10 imepita. Hayo sio jambo muhimu, hayo sio ya maana sana. I have come with a message for you today ya kwamba Bwana atalifanya jambo jipya, ya kwamba utakuwa mfalme wa kwanza kutawala Israeli. You are going to be the first billionaire. Utakuwa mtu wa kwanza kuombea watu wapone. Utakuwa mtu wa kwanza kuajiri watu nyumbani. Utakuwa mtu wa kwanza kubarikiwa. Utakuwa mtu wa kwanza kufanikiwa. Sauli alitafuta punda, lakini Samueli akamwambia hao punda si muhimu kwanza, kilichoko muhimu ni your destiny. Kuna kitu ndani yako ambacho ni muhimu kuliko pesa. Uliingia Mombasa kutafuta pesa, hiyo naweka right, but I come as a prophet of God today ya kwamba kuna kitu zaidi ya pesa. Hautaondoka Mombasa ukiwa mtu wa kawaida, utaondoka ukiwa pastor, utaondoka ukihubiri, utaondoka ukiwa na mali. Hautaondoka Mombasa vile umeingia, hautaondoka mikono mitupu. There is something will change in your system. Samueli akamwambia Sauli, wewe ulikuja kutafuta punda za babako. Kuna mambo yanakutishia maisha, lakini hayo wachana nayo. Kuna kitu ambacho Bwana anakufanyia cha umuhimu. Katika Romans chapter number 28, Warumi 28 inasema mambo yote hutendeka kwa wema kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Ukirudi pale nyuma kuanzia 26 27 inasema, na Roho Mtakatifu wa Bwana aliye ndani yetu hutusaidia kuombea mambo ambayo hatujui kuyaombea. Kuna mambo wewe mwenyewe sasa ukiulizwa unataka nini, kuna mambo utakimbilia kusema haraka haraka, lakini hayo sio muhimu sana. Ni vizuri Mungu akupatie yale ya maana na muhimu katika maisha yako. Kuna vitu vya muhimu katika maisha yako. Kuna vitu vya muhimu ndio nimekuja kuongea. Unaweza ukapata pesa zikaisha, ukapata kazi ukafutwa, ukaajiriwa kwa muhindi akauza kampuni, lakini kuna kitu nimekuja kuongea juu yake leo. Wacha Bwana akakusaidie, akakupatie hicho ambacho hakiwezi kikaharibika. Samueli akamwambia, chapter 10 verse 1, Samueli akatia mafuta juu ya Sauli Na akamwambia ishara, ukitoka hapa katika kaburi la Rachel utakutana na watu wanabeba mikate na watakupatia. Hiyo ni ishara ya kwanza. Na utakapokutana na mikate, upewe mikate, usisubaishwe na mikate, usitulie hapo, you shall move forward. Utakutana na vijana watatu, watakwambia ulichotafuta kimepatikana, punda za babako zimeonekana, babako ana haja nazo tena, anakushughulikia wewe. Hiyo ndio itakuwa ishara. Ukipata kile ulikuwa unaombea, usisubae hapo. It is a year of moving forward. Wewe nenda mbele. Wapendwa, 2024 huenda imekuwa ni mwaka imekuvunja moyo, huenda imekuwa ni mwaka imekukwaza sana, lakini nimekuja nikwambie hapo hapo usisubae, move forward. Enda mbele. Walikukwaza last year, ulivunjika moyo, ulikosa kazi, ulifungiwa nyumba, walikupeleka polisi, mapesa ikaisha. Leo nimekuja nikuambie, watakapokuambia hayo usichoke, wewe nenda mbele, enda mbele. Utakutana na watu watatu wamebeba mikate na watakupatia mkate, watakuambia ya kwamba ulichokuwa unatafuta kimepatikana. Utakapoenda mbele ndio mambo yako yatabadilika. Move forward. Mambo madogo yasikusubaishe. Samueli akamwambia, punda tayari wamepatikana, lakini kuna kitu muhimu. Najua haukuja Mombasa, najua ulikuja tu ETG, rafiki yako alikuleta. Kuna mtu alikukaribisha hapa na ukaingia. Haukuingia, it is not a coincidence. Haujaokoka for a coincidence. Haikuwa kibahati kuokoka. Haukukutana na wokovu kibahati. Kuna mambo muhimu Bwana anataka ukafanye. Anataka akufanye as another man. Sauli anatoka anaenda kutafuta punda za babake. It was not a coincidence. Anakutana na nabii anaitwa Samueli, anamwambia ulichokitafuta kimepatikana, lakini niko na jambo moja kwako. There is no prophet in Israel. You are going to become the first king. Naongea na mtu siku ya leo, hautavunja rekodi peke yake, utakuwa mtu wa kwanza kufika mahali watu wa kwenu hawajafika. Naongea na mtu siku ya leo, utamiliki mali ambayo watu wa kwenu hawajawamiliki, kwa sababu siku ya leo na kuunganisha na Ibrahimu. Wewe sio wa ukoo ule umezaliwa, you are the tribe of Abraham. Na watu wa Ibrahimu, they does not fail, they are not cursed, they don't die premature death, they are few, they are blessed men, they shall prosper. Hata kukikauka, watu wa Ibrahimu hawakaukiwi. Hata kukipika tapainas kama corona, watu wa Ibrahimu hawapatikane. Wewe siku ya leo, katika ibada ya leo, na kuunganisha na watu wa Ibrahimu, na kuunganisha na ukoo wa Ibrahimu, na kutoa kwa ukoo wa kwenu. Ukitoka hapa siku ya leo, utakutana na watu watakusalimia, watakupa mikate, watakwambia wacha fujo, wacha presha, wacha hali sasa. Hiyo kazi uliyokuwa unaitafuta hali imepatikana. Hiyo nyumba ulikuwa unataka kulipa tayari pesa imeachiliwa. Hiyo mjengo ulitaka kumaliza tayari pesa imeachiliwa. Utakapotoka utakutana na watu katika kaburi la Raheli, watakwambia kwamba punda za babako zilizopotea zimepatikana. Naongea na mtu aliye na pressure na ulcers. Naongea na mtu aliyetishiwa maisha na shetani. Naongea na mtu ambaye hajui atafanya nini. Naongea na mtu aliyefika mwisho. Naongea na mtu 2024 ilimtishia. Naongea na mtu 2024 haikuwa ya kufurahisha, haikuwa mwaka mzuri, haujakuwa na ushuhuda last year, hakuna kitu unaweza ukashuhudia. Nimekuja nikwambie kwamba hao punda wa 2024 wamepatikana.
Hao punda wamepatikana. Kuna kitu Bwana anakupea 2025 ambacho kinafaa maisha yako. Kuna kitu umetoka ukitafuta miaka 10, 20 years, under the sound of my voice, 2025, kitu ambacho ni cha muhimu kwa maisha yako, hicho ndicho Bwana atakupea. Bwana anajua moyo wa mtu. Huu mwaka atakupea kile kitu cha maana katika maisha yako. Hakupea kitu cha umuhimu sana katika maisha yako. Hakubariki na kuunganishi. Utakutana na watu watakusalimia, watakwambia the axis, kile ulikuwa unatafuta tayari kimepatikana. Na usisubae hapo, move forward, enda mbele tena. Utakutana na kikosi cha manabii, utakutana na watu wanatabiri, and the Spirit of God, na roho ya Bwana itakukalia, na hiyo roho itakapokukalia, you shall prophesy. Naongea na mtu siku ya leo, baada ya kubarikiwa, baada ya kupokea prophecy, baada ya kwenda mbele, baada ya mahitaji yako kujibiwa, usikwame pale. Kuna zaidi anakungojea, kuna zaidi anakungojea. Wapendwa, 10,000 sio pesa. Wapendwa, 20,000 that is not money. Kuna mtu hiyo pesa ni pesa yake ya lunch peke yake. It is only church goers. Ni watu tu wa kilokole ambao wakipata kitu kidogo tu anatosheka. Sauli akamwambia, na utakapokutana nao watu wakupe hiyo prophecy, don't settle there. Usikae pale, usitulie, move forward. Na utakutana na watu wengine, vijana watatu watakupa mkate. Na ongea na mtu mwaka huu 2025, the Lord will connect you with good people. Bwana atakuunganisha na watu wazuri. Bwana akuunganishe na watu wazuri. Bwana akuunganishe na watu wazuri. Bwana akufanyie divine connection. Watu ambao ni wa kisirani waondoke maishani mwako leo. Watu wa kisirani, watu wa kukusumbua, 2023 waondolewe. Alafu seme amen na bibi yako ni kisirani anaenda. Watu wote kisirani wataondoka. Amen. Bwana yako kisirani atang'olewa. Hiyo itakuwa ni maombi yanajibiwa. Unajua naye Mungu anakusaidia. Kuna maombi nilikuwa naomba zamani. Nafika mahali namwambia Bwana, nasoma Jeremiah chapter number 18. Jeremiah 18 verse 1. Mungu akamwambia Jeremiah, shuka katika nyumba ya mfinyanzi. Mfinyanzi anaumba anavunja. Nikawa naomba namwambia Bwana, I pray. Bwana niumbe kama mfinyanzi na uvunje. Na kana namwambia Bwana vunje, nivunje Bwana, nivunje. My brother, the day I discovered that prayer, I don't pray that prayer. Huwa siatangi hiyo maombi tena. Unajua kuvunjwa na Bwana. Mungu akupe kazi leo. Ni kama vile Daudi ametuambia unatoa pesa kanisani na baadaye unaibiwa simu. Sio umemwambia Bwana nivunje. Unatoa pesa kwa kanisa na baadaye unaenda unaibiwa simu. Umeambia Bwana nivunje. 2025 vunja Bwana. Vunja mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mzuri sana, atakutengeneza, atakubariki. Samueli akaambia utakutana na watu katika kaburi la Raheli. Watakuambia punda uliokuwa unatafuta wamepatikana. Nataka nikwambie siku ya leo, ulikuja Mombasa. Mimi nikiingia Mombasa sikutarajia kuwa mchungaji, kufungua kanisa, sikuwa na mawazo ya mambo mengi, lakini nilikuwa natafuta punda waliokuwa wamepotea. Nikakutana na Samueli akaniambia ningojee katika chumba cha juu. Akaniambia punda uliokuwa unatafuta umepatikana, pesa umepata, huko bara utabarikiwa. Mombasa you become a preacher, utakuwa na mpii katika mji wa Mombasa. That is what I'm talking about.
Ya kwamba uliingia Mombasa kutafuta pesa, lakini kuna mambo muhimu Bwana anataka kutendea siku ya leo. Mwaka huu kuna mambo muhimu Bwana atakutendea. Sauli alitoka kutafuta punda, lakini Samueli akamwambia kuna kitu Bwana anataka.